إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إننا في هذه الليلة المباركة إن شاء الله، وفي هذه البلدة المباركة إن شاء الله في بوجمبورا، وفي هذه المنطقة منطقة بويزا، وفي هذا المسجد المبارك إن شاء الله، مسجد ماذا؟ مويشا، مسجد بويزا، يعني المسجد نفسه، نفس المنطق، اسم المنطقة واسم المسجد نفس الشيء. نعم. ها؟ طيب، سنعيش مع يوم التذكر ويوم الذكريات ويوم التذاكر. سنعيش مع اليوم الوحيد الذي لا يمكن الإنسان أن ينسى شيئا من أعماله. سنعيش مع اليوم الذي سيتذكر الإنسان كل ما قام به من عمل في ذلك اليوم إن شاء الله. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah akipenda, ndani ya mji huu wa Bujumbura, ndani ya mtaa huu wa Bwiza, ndani ya msikiti huu, nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, anwani ya muhadhara wetu na ukumbusho wetu, anwani inasema hivi: siku ya kumbukumbu. Kawaida ya mwanadamu ana tabia ya kusahau, sah wala la? Jamani, ni sawa si sawa? Na ndio maana wakasema baadhi ya wanawachuoni, ma summiya al-insanu illa binnisyan, mwanadamu hakuitwa insan isipokuwa ni kutokana na kusahau sahau kwake. Hapa duniani hakuna asiyesahau, ni sawa eh? Inawezekana madhambi tuliyoyafanya jana tu tumeyasahau tayari, na hata kama tutakumbuka madhambi tuliyoyatenda jana au leo, hatuwezi tena kuyakumbuka yote. Lakini kuna siku, ndugu zangu, inatusubiria. Siku hiyo mwanadamu atakuwa ana kumbukumbu kupita kiasi. Siku hiyo mwanadamu atakumbuka na atakumbushwa mambo yake yote aliyoyatenda duniani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Fajri, aya iliyo maarufu kabisa, anasema yauma idhin yatadhakkaru al-insan wa anna lahu dhikra. Yauma idhin, siku hiyo jamani, siku gani? Ni siku ya majuto na vilio, Ni siku ya kumbukumbu, ni siku ya kuweka mambo hadharani, ni siku ambayo Allah atafichua siri zetu siku hiyo. Na ndio maana wakati akizungumzia katika Suratul Fajri, aya zilizoanza kabla ya hapo zinasemaje? Zinasema watuhibbuna almala hubban jamma kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa wajia yawmaidhin bijahannam. Siku hiyo Jahannam italetwa live, kila mtu ataona moto wa Jahannam kwa macho yake. Hata katika suratu Al-Kauthar, katika suratu At-Takwir, Allah ametuambia kwamba tutaona moto wake live live, mubasharatan. Maana hapa duniani tunaambiwa kuna moto unaitwa Jahannam, kuna mwingine umeitwa kwa jina la As-Sa'ir, kuna mwingine umeitwa Al-Hutama, kuna mwingine majina mengi mengi. Allah anaita moto wake kwa majina mengi mengi. Inawezekana tunasema hakuna kitu kama hicho. Sasa Allah anasema katika suratu At-Takathur, Alhaakum At-Takathur, anasema kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim, latarawunna al-jahim, mtaona kwa macho kabisa moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema thumma latarawunnaha ayna al-yaqin, tena mtauona tena kwa jicho la yaqini, hakuna kubabaisha, hakuna kuota, ni live bila ya chenga. Na ndio maana katika Suratul Fajri Allah akasema wajia yawma idhin bijahannam, siku hiyo Jahannam italetwa mbele ya viumbe. Siku gani? Siku ya kumbukumbu. Yawma idhin yatadhakkaru al-insan, siku hiyo mwanadamu atakumbuka. Sasa atakumbuka nini? Matendo yake, amali zake, ufedhuli wake, uhodari wake katika mabaya, maovu, maasi, madhambi. Wa anna lahu dhikra. Lakini pamoja na kukumbuka kwako si sababu ya wewe kupona. Utapona baada ya mzani wa Allah kuletwa mbele yako. Ndio maana Allah akasema walwaznu yawmaidhin alhaq, na mzani siku hiyo ni ya haki. Kuna mzani unaitwa almizan alilahiyu aladil, mzani wa Allah ambao unapima vipimo kisawasawa, haukosei hata kidogo. Siku ya kumbukumbu, ndugu zangu, mengi tutakumbuka, tofauti na hapa duniani mengi tunasahau. Allah anathibitisha tena kwamba wanadamu watakumbuka matendo yao walioyaendea katika suratu An-Nazi'at, aya za mwisho mwisho. Allah anasemaje? Allah anasema yauma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a Waburrizatil jahimu liman yara. Yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a. Siku ya Kiyama, ndugu zangu, ni siku ambayo mwana wa Adam atakumbuka yote aliyoyachuma. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Layl katuambiaje? Inna sa'yakum lashatta, hakika ya matendo yenu ni tofauti tofauti, kila mmoja anajua mzigo wake mwenyewe. Walidhalika, miongoni mwa watu wabaya kabisa kama alivyoeleza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtu ambaye usiku amemuasi Allah kwa machafu, kwa mabaya, kwa mazito, kwa matendo yenye kunuka kabisa, lakini Allah mazala rabbuhu yasturuhu, Allah amemfunika, watu hawakumuona tena, watu wanamwamini tena, watu wanamheshimu tena, watu wanamuona mcha Mungu tena, watu wanamuona hodari tena, watu wanamuona mtu wa kheri, lakini usiku kishaingia yeye anampiga vita Allah kwa madhambi mbalimbali. Lakini kesho yake akiamka anahadithia yale yote aliyoyatenda, anaondoa pazia ya Allah, sitara ya Allah ambayo alimsitiri jana usiku. Utasikia akisema si mchezo jana, si mchezo jana, nilikuwa na totos. Yule kama jana yule asijamwona. Mtoto kapanda juu, kapanda juu kaenda wapi? Mbinguni. Mtoto anafiga figa ndo nini? Yani anamuasi Allah, anafanya zina na Allah kamsitiri, na anakuja anahadithia watu. Na kama ndo kwenda mziki, kwenda disco, naambia ile ya jana ilikuwa mpaka jogoo, sisi tunacheza dansi tu. Ya jana ile si mchezo bwana. Mpaka fulani alilewa, tulimbeba hajijui mwenyewe, anaona akili, kumbe mjinga mkubwa. Sasa yote yale tutakuja kuyakumbuka ndugu zangu. Kwa nini tukumbuke? Allah katika Suratu Taha anasema matendo yetu yote ameyahifadhi katika kitabu ambacho hatoipoteza na hatoisahau. Anasemaje Allah? Fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Yote mnayoyatenda Allah ameyahifadhi katika kitabu ambacho haitopotea na Allah hawezi kuisahau. Sisi wanadamu ni watukutu, ni wakorofi, ni hatari sana. Na ndiyo maana Allah alipotaka kutuumba malaika walisema, ya Rab, usiumbe hawa watu, watakuwa wabaya sana. Wakasemaje? Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha. Wakasema, ya Rab, vipi utaumba hawa watu? Ni watu ambao wataleta nini? Man yufsidu fiha wayasfiku dima, wataleta ufisadi, uharibifu, maovu, mabaya, machafu, na watamwaga damu, watauana wenyewe kwa wenyewe. Malaika walivyosema ni kweli, si kweli? Ndugu zangu wa Bwiza, ndugu zangu, sisi tumewekewa kwa utukutu wetu. Mnajua moto wa Jahannam imeandaliwa kwa watu wangapi? Kwa viumbe wa sampuli ngapi? Viumbe wa aina ngapi? Viumbe wa Allah ni wako wengi sana. Sawa ndugu zangu?
Khalqullahi kathir, alaysa kadhalika ayuha alikhwa? Allah kaumba samaki, kaumba ndege, Allah kaumba mbuzi, kaumba ng'ombe, kaumba nguruwe, kaumba ndege. Viumbe wote hawa hawatoingia motoni. Moto umeumbwa kwa viumbe wangapi? Watukutu wakorofi. Sisi Tanzania tunawaita machokora, na ndugu zetu wa Kenya wanawaita makora, si ndio Sheikh? Wakora eh? Wakora ni yani umefedhuli fedhuli tu sisi wanadamu na majini. Ndio maana Allah akasema katika suratu Al-A'raf, akasemaje? Walaqad dhara'na lijahannama kathiran minal jinni wal ins, hakika tumeiandaa Jahannam kwa wengi wengi kweli kweli. Jahannam tumewaandalia wengi sana kutokana na majini na wanadamu. Kwa nini ya Rabbi? Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo, mioyo, lakini hawataki kuzingatia. Anaweza kusikia mawaidha akakumbuka akasema, yule msichana wa barabara ngapi amii kabisa, leo nitamtumia message, sikutaki, sitaki tena. Akitoka hapo akashasahau. Kumbe ni pale pale msikitini tu mawaidha yalimgusagusa, akitoka shetani amwambia, ah bana we. Anajifanya ni bingwa kusahau hapa duniani, kumbe akhera atakumbuka sana, atakuwa bingwa wa kukumbuka. Wana mioyo hawazingatii, alafu lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha. Wanadamu na majini wana mioyo lakini hawataki kuzingatia. Wanadamu na majini wana macho lakini hawataki kutazama kwa mtazamo wa ibra, kwa mazingatio, kwa hofu. Walahum adhanun la yasma'una biha, na wana masikio hawataki kusikia. Wakati huo sasa Allah anasemaje? Ulaika kal an'am. Kafu tashbih hapa, au sio? Kafu ya kufananisha eh? Hao ndio kama, semeni basi Waislamu. Allah anasema hao wanadamu na majini sometime ni kama wanyama, na akasema afadhali mnyama. Bal hum adall, tena wao ndio wamepotea zaidi kuliko mnyama. Naelewa Waislamu eh? Kuna baadhi ya wanyama hawawezi kuonekana wanapofanya tendo la ndoa. Kwa ufedhuli wetu sisi na utukutu wetu tunakwenda mpaka na maporini tunawapiga mapicha, lakini kuna mnyama unashangaa tu kila siku anapata mtoto, watoto wake wamezana, lakini hujui saa ngapi walikutana. Kuna baadhi ya wanyama wakitaka kujisaidia wanajificha, hawataki kuonekana. Wako wanyama kama hao. Lakini sisi sasa hivi tunatembea uchi kuliko wanyama, na tunapigana mabusu barabarani kuliko wanyama, tunakumbatiana kuliko wanyama. Na siku hizi ndo kabisa utandawazi, ukitaka kuona picha za haramu zimejaa katika mitandao, wanaume binadamu wanaingiliana wazi wazi. Afadhali mnyama kulikoni mtu kama huyo. Wanyama wanamwabudu Allah, wanyama wanamsujudia Allah. Hamjawahi kuona picha mbalimbali kunguru kasujudu? Hamjawahi kuona njiwa anasujudu? Hamjawahi kuona mti umepinda umesujudu? Wakati mwingine wanyama ni bora. Allah anasemaje katika Qur'ani tukufu? Anasema wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum Na hakuna kiumbe hata mmoja katika viumbe wote wa Allah isipokuwa vinamsabih Allah, vinamtukuza Allah, vinamwabudia Allah, vinamsujudia Allah, vinaleta tasbih kwa Allah, ila nyinyi hamjui wanaleta kwa namna gani. Kwa hivyo ndugu zangu, mwanadamu kwa utukutu wake Allah kawawekea walinzi wawili. Niambieni watu wa Bwiza, walinzi wa Allah mnawajua? Tena katika suratu Qaf Allah kawataja mpaka kwa majina. Tuna walinzi wawili wako na sisi kila sehemu, wote wameshika kalamu na faili, wanaandika, wanakuangalia tunafanya nini. Si mshawajua nani hawa? Makomando hawa eh? Wa wapi? Wa Marekani? Wa wapi? Wa Tanzania? Wa wapi? Wa Uarabuni? Wa wapi? Wa Burundi? Ni komando wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawasifu, anasemaje? Waandishi wake hawa hawajaenda sijui chuo gani kusomea waandishi, kuandika waandishi wa habari. Bingwa mwenyewe ndo kashawa. Allah Malikul Mulki wa Malikul Muluk ndiyo aliyowaandaa kuwa ni waandishi. Anasemaje Allah? Kiraman katibin, ni watakatifu, waandishi wazuri watakatifu kabisa. Ya'lamuna ma taf'alun, wanajua yote mnayoyafanya. Ndio akawataja sasa kwa majina katika suratu Qaf. Kuna mtu nimemsikia anasema Munkar na Nakiri. Hapana, hawa Munkar na Nakiri ndio fanya fujo uone, fanya fujo uone, lakini wa wapi? Wakaburini hao. Hao kazi kweli kweli hao. Hao wakikuuliza man rabbuka, na Mungu humjui, humwabudu, humsujudi, kuswali hutaki, kufanya kheri hutaki, wewe na madhambi tu, watakuuliza man rabbuka, utasema la adri. Wana nyundo, wakikupiga nayo unazama tena ardhini, mafuti kwa mafuti. Katika hadithi iliyokuja katika Jamiu Tirmidhi au vitabu baadhi ya vitabu vya Sunan, Mtume anasema pigo moja tu ya nyundo ya Munkar na Nakir ikipigwa jabali kubwa kabisa, la sara turaba, itakuwa mchanga mtupu. Jabali mimawe migumu migumu, wakipiga moja tu, pigo moja tu, inageuka inakuwa, ndugu zangu, nini? Mchanga mtupu. Sasa Munkar na Nakir ni fanya fujo uone, lakini wa wapi? Wakaburini. Hawa ni waandishi Allah kawataja katika suratu Qaf. Anasemaje? Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Halitotamkwa tamko lolote, hautoongea neno lolote isipokuwa tayari askari wa Allah wameshaandika kwenye faili. Sasa mwanadamu atakumbuka siku ya Kiyama. Kitabu chetu tunajua ndugu zangu, kila mmoja ana faili lake. Tunajua hili faili iko wapi? Mbinguni, ardhini? Hili faili iko hapa ardhini, malaika wameishika, si wanajaza kila siku ripoti? Mnajua kwa wiki inapanda mara moja hiyo faili, inaenda wapi? Inakwenda ikulu ya mbingu ya saba, White House. Zingine zote ni Black House. White House iko wapi? Mbingu ya saba. Na ndio maana Mtume kaulizwa, kwa nini unafunga siku ya Jumatatu? Akasemaje? Ni siku ambayo nimezaliwa. Na kwa nini unafunga siku ya Alhamis? Akasema huwa yaumun tu'radu al-a'malu ila Allah, ni siku ambayo malaika wakiandika yale mambo yetu yote, kheri na shari, ile kila Alhamis ndo wanapandisha faili, wanapeleka juu kule, Allah anapitia. Sasa ripoti inapelekwa kila wiki, inapelekwa tu kila Alhamis. Ndio akasema nataka wakati mimi wanapeleka faili langu, mwisho ipigwe kwa muhuri wa funga. Sasa kitabu hicho ndugu zangu, Ni faili kila mmoja analo, ukubwa wake ni sawa na maddul basar, ni sawa na uwezo wako wa kuona kwa macho. Unajua, alhamdulillah, Allah katujalia tuna uwezo wa kuona mbali, eh? Lau ingekuwa hamna nyumba hizi, ingekuwa hapa Bwiza ni hamna nyumba kabisa, nyumba yote zote zimevunjwa. Unaweza kuona Buyenzi? Huwezi kuona. Unaona kwa sababu hamna kitu mbele, sio? Sasa ukubwa wa faili ni uwezo wako wa kuona unavyoona. Usije ukadhani kitabu kama hichi tu kinotebook kidogodogo tu, faili hata msikiti mdogo inaandikwa amali yako yote. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Al-Isra anasemaje? Anasema wanahshuru wakati anazungumzia kitabu, mwanadamu ataambiwaje? Ataambiwa wanahshuru lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Na tukishawafufua sasa wanadamu viumbe hawa, tutawaletea kila mmoja tayari kitabu chake kikiwa kimefunguliwa. Ataambiwaje? Iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Soma kitabu chako. Hamna Kirundi siku ya Kiyama, eh? Hamna bonjour, hamna komasa, hamna how are you, hamna mambo, hamna Kiarabu tupu. Ndio kila mtu atafufuliwa anajua. Unaweza kujiuliza sasa, watu wanakufa Kiarabu hawajui, sasa inakuwaje? Kwani wewe ulivyozaliwa nani kakufundisha Kiswahili? Nani kakufundisha Kirundi? Nani kakufundisha Kifaransa? Si unajikuta tu unajua kuongea, unasema baba. Hivi kuna mtu anamfundisha mtoto kusema baba au mama? Si nani kamfundisha? Ni nani? Utafufuka unajua kusoma kila kitu. Utaambiwa iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. We mwenyewe unatosha kuwa muhasibu. Pitia mahesabu, utuambie shoti iko ngapi, faida iko ngapi, alafu utuambie wewe haya mtu wa wapi. Subhanallah. Kwa ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Naziati sasa anatuambiaje? Anatuambia katika suratu Naziat, kabla Naziati kwanza, kitabu chenyewe alikisifu katika suratu Taha, anasema fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Ni kitabu ambacho Mola hawezi kuipoteza na hawezi kumpotea na hawezi kuisahau. Kwa ndugu zangu, katika suratu Naziat Allah anasemaje? Yauma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a. Siku ya Kiyama ni siku ambayo mwana wa Adam atakumbuka yote aliyoyachuma. Waburrizatil jahimu liman yara, na itasogezwa jahim kwa wale watakaoona, wataona. Sasa Allah akasemaje? Fa amma man tagha, ama yule ambaye atakuwa amechupa sana mipaka, amemuasi sana Allah, ana madhambi mengi sana, ni muovu huyo. Wa athara alhayata ad-dunya, na alikuwa akipendapenda tu maisha ya dunia, na anaona ndio maisha bora kulikoni ya akhera. Ameifadhilisha dunia kulikoni akhera. Haya, hukumu yake nini? Maadhabu yake, fa innal jahima hiya almawa, huyo mafikio yake ni motoni, ni katika moto wa Allah, moto wa jahim, waliyadhu billah.
Kisha Allah akazungumzia sasa wale wacha Mungu ambao tokea duniani wanajipanga, wako vizuri. Anataka siku ambayo atasimamishwa mbele ya mfalme mkuu, Bwana wa viumbe wote. Basi anajiandaa na siku hiyo, na ndio maana Mtume akasema alkais man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mtu hodari, mtu mjanja, mtu mwenye akili ni yule ambaye anafanyaje? Allahu akbar, hapa hapa duniani, alafu anafanya maandalizi kwa ajili ya siku hiyo. Na ndio maana Allah akaiunga mkono hadithi hiyo katika suratu Al-Hashr, akasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah inna Allaha alimun inna Allaha bima ta'maluna khabir. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mwogopeni Allah, waltanzur, na itazame nafsi, ifanye mazingatio nafsi, yapi ambayo umeyatanguliza kwa ajili ya akhera. Na ndio maana siku moja Mtume aliwauliza masahaba swali moja, ndugu zangu, aliwaambia hivi, hivi nani katika nyinyi anapenda awe ana mali yake mwenyewe, kaichuma mwenyewe ya kwake, kaipatia tabu, alafu baadaye akawa bilionea? Akikaa anakumbuka, mashallah, nilipata tabu sana, niliuza mpaka pipi, niliuza mpaka mandazi, mahamri, niliuza si mpaka nini. Leo watu hawajui mimi nimetoka wapi. Sasa kati ya mali yake mwenyewe na mali ya kusubiri kurithi, ipi mtu anapenda? Nini masahaba wamejibu? Tumsikilize muadhini atuadhinie, kisha tutaendelea na muhadhara wetu. Kati ya mali mbili, mali yako na mali ambayo si yako, unaiacha kwa ajili ya warithi wako. Nani anapenda awe na mali yake mwenyewe au awe anasubiri kurithi mali kwa ndugu yake? La shaka kila mmoja anapenda cha kwake mwenyewe. Yani Mtume anataka kutuambia ya kuwa anawauliza masahaba, na Mtume alikuwa akipenda sana kuwafundisha watu kwa vitendo. Alipowauliza masahaba wakajibu jibu iliyo sahihi, akawaambia mali yako halali na sahihi cha kwako mwenyewe si kile ambacho kipo duniani, bali ni kile ambacho umekitanguliza akhera. Bahati mbaya kile ambacho tunakitanguliza na tunachokibakisha, kipi kingi? Kinachobakia kingi, sio eh? Sasa wakati wowote tu wewe pumzi zako zinaweza zikakatika. Ukifa, ikiwa kile ulichotanguliza ni milioni 1 tu ya Burundi, lakini 200 imebaki kwenye akaunti, ujue hii 200 si yako tena, ni ya warithi wako, watoto wako, jamaa zako. Ya kwako ni ile uliotanguliza, ile ndogo. Kwa hivyo ndio maana Mtume akataka kuwafundisha masahaba kwa vitendo. Ikiwa mtu anapenda cha kwake mwenyewe na kimnufaishe, basi cha kwako ni kila ambacho unakitanguliza na sio kilichokuwa kipo hapa. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutuonyesha namna gani mwanadamu atakumbuka mwenyewe matendo yake na kukumbushwa kupitia katika kitabu chake. Maana anakumbuka baada ya kupewa, anasoma moja moja, anakumbuka hii ilikuwa Bwiza hii. Nakumbuka hii. Hii ilikuwa ni Buyenzi. Hii nakumbuka nilienda Tanzania, ndio maana ndio nilikwenda kunywa pombe Tanzania kule. Moja moja atakumbuka. Sasa Allah anasemaje katika Qur'an tukufu? Wale wenye kumwogopa Allah toka duniani wanajipanga, panga kutanguliza mambo ya kheri. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Kaangalia amali ngapi umetanguliza, pesa ngapi umetanguliza, sadaka ngapi umetanguliza, kitu ngapi iliyobaki. Allah anasema wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa 'anil hawa, ama yule ambaye ataogopa siku ya kisimamo, siku ambayo atasimamishwa mbele ya Mola wake. Na katika hadithi iliyokuja sahihi, Mtume anasema inna ahadakum sayukallimu rabbahu bila turjuman, kila mmoja wenu atazungumza live na Allah bila ya mkalimani, bila ya mkalimani. Hamna mtu wakati live wewe na Mola mtaongea, atakuuliza hiki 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 na kile. Atakayejiandaa toka mapema anaogopa siku ya kusimamishwa. Maana Allah katika sura Safat anasemaje? Waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni moja moja, leo ni wenye kuulizwa. Katika Suratul Hijr anasemaje Allah, aya za mwisho mwisho, anasema tallahi lanas'alannahum ajma'in, ninaapa Allah anasema tutawauliza wote, hakuna wakubakishwa. Tallahi lanas'alannahum ajma'in, ha wote tunawauliza nini? Amma kanu ya'malun, tutawauliza wote juu ya yale yote waliokuwa wakiyatenda. Katika suratu Al-A'raf anasema hata mitume na manabii hawatopona, watasimamishwa, wataulizwa. Allah anasemaje ndugu zangu? Anasema falanas'alanna alladhina ursila ilayhim walanas'alanna almursalin, na tutawauliza wale wote tuliowapelekea mitume. Naam, hatta ana wa ant sanusalu an ni'mati nabiyina Muhammad, hata mimi na wewe tutaulizwa juu ya ujio wa neema ya mtume wetu Muhammad. Maana Allah katika sura 3 Ali Imran anatuambia Mtume Muhammad kutumwa kwake kuja kwetu ni neema sana kwa waumini. Allah anasemaje? Laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim. Laqad manna Allahu ala almu'minin, ama hakika Allah amewafanyia ihsani kweli kweli waumini Waislamu. Kwa yapi ya Rabbi? Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pale alipowatumia Mtume Muhammad, tena ni mtume aliyetokana na nafsi zao. Sasa mitume sisi tutaulizwa juu ya mtume tuliotumiwa. Bani Israili wataulizwa juu ya Musa, na wataulizwa juu ya Isa, na wataulizwa juu ya Daud. Kila mtu ataulizwa juu ya mtume wake na ujumbe aliyokuja nao, aliufanyaje, aliupokea? Anasemaje Allah?
Falanas'alanna alladhina ursila ilayhim walanas'alanna almursalin. Tutawauliza wale wote tuliowatumia mitume na tutawauliza hata mitume wenyewe. Ndio ikaja katika hadithi sahihi, Nuh ataitwa kama mtume wa kwanza. Hal ballaghta ya Nuh, ujumbe wangu uliufikisha ewe Nuh? Atasema naam ya Rab, wallahi ya Rabbi, wewe unajua nimejitahidi miaka 500 na 900, miaka 950, 950. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama faakhadhahum at-tufanu wa hum zalimun, katika suratu Al-Ankabut. Hakika tumemtuma Nuh kwa watu wake, amekaa kwao miaka 1000 kasoro 50, 950. Anasema ya Rabbi, nimefikisha. Allah anamwambia leta shahidi kwamba nani shahidi wako kama umefikisha. Hivi Allah hajui kama Nuh kafikisha? Allah hajui kama mitume wake wamejitahidi? Masha Allah, ma qassaru al-anbiya war-rusul, hawajapunguza. Lakini Allah anatufundisha kwamba ikiwa hata mitume vipenzi vyake, watumishi wake anaowapenda kuliko wote ni manabii na mitume, ikiwa watawauliza wao, itakuwa mimi Kishki, itakuwa wewe Hussein, itakuwa wewe Muhammad, utakuwa wewe Abdullah, utakuwa wewe Khalid, utakuwa wewe Suleiman, utakuwa wewe Abdul Aziz, kila mmoja hatopona. Nuh atasema ya Rabbi, mashahidi wangu ni ummatu Muhammad. Ummatu Muhammad njoeni, tunasogea sisi. Nyinyi ni umma wa mwisho wa mtume wa mwisho, na Nuh ni mtume wa kwanza. Yeye anasema eti nyinyi ndio mashahidi wake, alifikisha kwa watu wake ujumbe miaka 950. Kweli? Sisi tunasema naam ya Rabbi, Nuh amefikisha. Haya, mmejuaje na nyinyi hamjakuwepo zama za Nuh? Ya Rabbi, tumesoma kwenye Qur'ani yako. Nuh alipolalamika akasema, qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidahum du'ai illa firara. Si tumesoma historia? Si kuna sura nzima inaitwa Suratu Nuh. Sasa ndugu zangu, ikiwa manabii na mitume wataulizwa, mimi na wewe hatutookoka, tutaulizwa siku hiyo. Kwa hivyo atakayeogopa siku ile ya kusimamishwa mbele ya Allah, akajiandaa mapema, wanaha nafsa anil hawa, na akaikataza nafsi yake matamanio yake, fa innal jannata hiya almawa, mafikio ni peponi. Ya Rab, tujalie pepo ya Rab.
Takbir.
Ndugu zangu, katika suratu Ali Imran Allah anasema kila tutakachokichuma tutakikuta. Anasemaje hiyo aya? Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Siku ya Kiyama ni siku ambayo nafsi itakuta kila ambacho amekitenda, imekitenda, kila ambacho amekichuma mtu atakuta kikiwa tayari kimewekwa mbele yake, kimeshahudhurishwa. Wama amilat min su, na pia mtu ataletewa hata mabaya yote aliyoyatenda na aliyoyaona. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani tukufu anatuambia kitabu kitakapoletwa, mtu anasoma sasa matokeo, resulti zake, mahesabu yake.
Wawudia alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. ووضع الكتاب, na kitabu kitawekwa mbele yake juu ya meza. Fatara almujrimin, utawakuta waovu wote waliotenda, waliodumbukia katika dimbwi la maasi na madhambi, wakisema ya wailatana. Ndio maana ikaitwa siku ya majuto na vilio. Ah, jamani, tunajuta, majuto, majuto jamani. Mali hadha alkitabi, kitabu hiki kina nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kitabu hakijaacha kidogo wala kikubwa. Hata hii mimi niliongea kwa matani tu, kwa jokes tu, imeandikwa. Allah anasemaje? Wawajadu ma amilu hadira, watakuta yote walioyatenda yako mbele yao, hadir, imehudhurishwa. Wala yadhlimu rabbuka ahada, wala mola wako hatomdhulumu mtu yoyote. Ni Qur'ani tukufu katika suratu Al-Kahfi. Tuko pamoja ndugu zangu? Sasa katika suratul Anbiya Allah anasemaje? Mzani sasa, wanadau almawazina alqista liyawmi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wakafa bina hasibin. Subhanallah, subhanallah. Wanadau almawazina alqista liyawmi alqiyama, na tutaweka mzani wa uadilifu siku ya Kiyama. Fala tudhlamu nafsun shay'a, nafsi haitodhulumiwa chochote siku hiyo. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha, ikiwa mtu atatenda dhambi ndogo hata iwe zaidi ya mdudu mchungu, tutaileta pia mbele yake siku ya Kiyama. Wakafa bina hasibin, na yatosha mimi kuwa muhasibu mzuri. Mimi ni odita mzuri sana, sikosei kabisa, ni mkaguzi mzuri sana wa mahesabu. Mimi huwa sipotezi, kila kitu nitawaletea mbele yao siku hiyo ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, katika suratu Al-Haqa Allah anasemaje? Yauma idhin tu'radun la takhfa minkum khafiya, na siku hiyo mtaletwa hadharani, hakuna kitakachojificha kwenu nyinyi, kila kitu mtakiona mbele ya macho yenu. Ndio maana katika suratu Tariq Allah akaita siku ya Kiyama ni siku ya kuumbuka. Mnajua ndugu zangu Warundi, kuumbuka, kufedheheka. Allah anasemaje? Yauma tubla sarair, siku ya Kiyama ni siku ambayo siri zote zitawekwa wazi, zitafichuliwa. Na ndio maana Mtume akasema kuna watu watafufuliwa hali ya kuwa vichwa vyao ni vichwa vya punda, mwili wa binadamu kichwa cha punda. Nini amefanya ya Rabbi? Alikuwa fasta fasta katika swala, fasta fasta, mnajua eh? Imamu hajaenda kaenda, imamu kanyanyuka hajanyanyuka hivi, anamwai, anamtangulia imamu wake. Mwingine atakuja ana baadhi ya taswira ya nguruwe. Ya Rabbi, vipi tena huyu binadamu nusu nguruwe? Huyu alikuwa tariku salah. Wengine watakuja wana matumbo, kitambi kile si mchezo, kubwa kweli kweli. Akichukua hatua moja Inamwangusha, inamzidi nguvu. Ya Rabbi, nani huyu? Haulai akalatu riba, walaji wa riba hawa. Si walikuwa wakitafuta maisha mazuri? Si walikuwa wakitaka utajiri? Si walikula kula mariba? Ndio mariba yote yamekusanywa kama jabali kwenye matumbo yao. Na kuna watu watafufuliwa viungo vyote vya udhu vinang'ara ng'ara. Ndio Mtume kaulizwa, watu ni mabilioni, matilioni, hawajulikani idadi yao, utawajuaje umati wako? Akasema inna ummati sayutawna yauma alqiyamati ghurran muhajjalin min athari alwudu, wataletwa tena. Mtume alitoa mfano. Inshallah mtuombee dua, hata kama si Burundi, hata Tanzania, niombeni dua nifikishe mada yenye anwani, Mtume alikuwa ni mwalimu wa vitendo, anafundisha kwa vitendo, na katika hadithi hii anafundisha kwa vitendo. Mtume, utawajuaje watu wako? Na umma ni wengi, kuanzia umma wa Nuhu mpaka wa kwako, mitume wangapi, manabii wangapi? Akasema hivi, akawatafuta farasi, akasema hivi, unaona farasi wakiwa na rangi, rangi, rangi moja, eh? Alafu wengine wakawa wana madoa madoa ya rangi tofauti tofauti, utamjua rangi wako akiwa na madoa madoa, yani mweupe, mweusi, madoa madoa, mnajua eh? Mstari mstari, eh? Rangi kama zebra vile, sawa? Amechanganyika, amekaa labda na farasi weupe watupu au weusi watupu, farasi wako atapotea? Si utamjua haraka? Sasa Mtume asema nitawajua umma wangu kwa udhu. Sura itakuwa inang'ara, mikono inang'ara, masikio inang'ara, kichwa huku mbele kinang'ara, sehemu yote tunapaka udhu itakuwa inang'ara. Mtume anajua mtu wangu njoo njoo njoo, nachagua chagua. Sasa kama utariku salati, viungo vitang'arang'ara, si vitakuwa vyeusi kama mkaa? Si ndio Mtume hata kujua? Si ndio Mtume atadhani wewe Myahudi? Si ndio Mtume atajua wewe Mnasara? Mtume atajua wewe Mmajusi? Hawezi kujua Rasulullah, mimi umma wako. Sema sikujui, umma wangu wana alama maalum, wewe huna. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataumbua watu siku hiyo, akaita ni siku ambayo matendo ya watu yatafichuliwa. Na ndio akasema katika suratu Fussilat, anasema man amila salihan falinafsihi waman asaa fa'alayha wama rabbuka bidhallamin lil'abid. Man amila salihan falinafsi, mwenye kutenda mema jamani, anatenda kwa ajili ya nafsi yake. Waman asaa, na atakayefanya mabaya maovu, anaikosea kwa ajili ya nafsi yake. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mola wako si mwenye kudhulumu waja wake, mnajidhulumu wenyewe. Ndio akasema katika suratu Zukhruf, anasemaje? Wama dhalamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun, wala tukuwadhulumu sisi, ni wao wenyewe mdhulumu nafsi zao. Sasa katika suratu Ghafir, sura hii wakati mwingine katika baadhi ya mashafu wanaandika Suratul Mu'min, lakini maarufu sana kwa jina la suratu Ghafir. Allah anasemaje? Yauma idhin barizun la yakhfa ala Allahi minhum shay, siku hiyo wote wataletwa mbele ya Allah, hakuna kitakachojificha juu ya Allah subhanahu wa ta'ala chochote kutokana na matendo yao. Kisha Allah akasema limanil mulku al-yawm, jamani leo ufalme ni wa nani? Kisha akajibu mwenyewe akasema lillahi alwahidil qahhar, ufalme ni wa Allah mmoja tu ambaye hashindwi, ni mwenye kushinda. Kisha akaendelea akasema alyawma tujza kulla nafsin bima kasabat, alyawma tujza Kullu nafsin bima kasabat. Leo jamani, kila nafsi italipwa yale yote aliyoyachuma mwenyewe mtu. La dhulma al-yawm, leo jamani hakuna dhulma. Inna Allaha sari'ul hisab. Ndugu zangu, siku ya Kiyama tutakumbuka wenyewe kila kitu chetu, matendo yetu yote, baada ya kusoma resulti zetu, matokeo yetu, mahisabu yetu, kila kitu chetu. Muumini atakapofaulu, maana ukishapewa, mwalimu akikupa mtihani wako, umeangalia, unaweza jua kwamba umepasi au hujapasi. Unaweza jua, umepewa, imesainiwa, tiki tiki hapa, x hapa hivi, alafu chini anaweka max ngapi, anaweka very good, anaweka good, anaandika it's not good. Unajua kabisa mimi hapa nimefeli na hapa nimefaulu, si unajua? Sawa eh? Katika Suratul Haqq Allah anasemaje? Mu'min atakapoona kitabu chake, wa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha'um iqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Ya Rab, Allahu akbar. Ya Rabbi, tupe vitabu kwa mkono wa kulia. Ilmia kwamba leo mimi nafaulu. Kwa nini? Niliacha mimi mambo yote, nilimwogopa Allah. Vijana wenzangu wanaenda disco, mimi nasema hapana. Vijana wenzangu wanatembea na wanawake, mimi nasema hapana. Mimi nilikuwa ni bikra. Sijawahi ingilia mwanamke kwa haramu, sijawahi fanya vibaya, nilikuwa naweza, nilikuwa najua mimi najitahidi duniani, Allah inshallah atanilipa tu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, nilikuwa najua, ai dhanantu ai aiqantu. Wa dhannu fi alquran ahyanan yati bimaana ايش؟ Bilyaqin, alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim. Alafu akisema hivyo anasemaje? Inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Allah anasemaje? Fahuwa fi ishatin radiya, huyo ataishi katika maisha, maisha yenyewe yana furaha yule kuishi ndani yake. Idha kanat al-isha radiya fama balu man yaishu fiha, ikiwa maisha yenyewe yanafurahi fulani na fulani kuishi ndani yake kwa uchamungu wa wale watu, itakuwaje wewe mwenyewe maisha yenyewe yanafurahi wewe yani pepo inafurahi wewe kula kuku kwa mrija, pepo inafurahi wewe unapokuwa ndani yake. Sasa wewe furaha yako itakuwaje? Fi jannatin aliya, atakuwa katika pepo za daraja za juu kabisa. Qutufuha daniya, matunda yake yako karibu. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fi al-ayami al-khaliya. Ndugu zangu, nihitimishe na aya na hadithi. Nadhani muda umekwisha fika. Aya ni maarufu sana katika suratu Az-Zalzala, juzu amma. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Mwenye kutenda kheri hata iwe ndogo vipi, sawa na mdudu mchungu au zaidi ya udogo kwa mdudu mchungu, ataikuta tu, yara, tena ataiona. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na mwenye kufanya maovu ni vile vile ataona, atakumbuka, atakumbushwa siku hiyo.
Kitakachomsaidia ndugu zangu mwanadamu ni matendo yake mazuri siku hiyo. Hakikisha sisi wa Tanzania tunasema unaibuka kidedea, unaibuka mshindi. Unaona hata kwenye mpira mtu akishinda ile, unaona ile wanashangilia eh? Na wewe hakikisha unafanya mambo mazuri, akhera na wewe unashangilia. Asemaje? Tumesema aya inasemaje? Ha umqra'u ndo kushangilia huko. Kwani unafikiri nini hiyo? Allah anasema katika suratu Najmi, wa an laysa lil insani illa ma sa'a, na mwanadamu hatolipwa isipokuwa yale aliyoyachuma yeye mwenyewe. Wa anna sa'yahu sawfa yura, na yale aliyoyachuma aliyoyaendea matendo yake mazuri au mabaya, saufa yura, siku hiyo ya kiyama vitakuja kuonekana, yani live live, hata wewe utajua kwamba jamaa safi, jamaa kapasi, jamaa. Sasa hivi si hatujui, sasa hivi hakuna anayejua nani mcha Mungu, Allah peke yake anajua.
Jalla jalal.
Sasa hivi hata mimi, hata shekhe mwingine anatoa mawaidha, huwezi jua akitoka hapa na yeye tembo inamsubiri, anasubiriwa na Miss Bantu, huwezi jua. Lakini Rabbul Alamin atustiri ya Rabb, Rabbul Alamin atusamehe ya Rabb, Rabbul Alamin atuongoze ya Rabb, ya Rabbi tuongoze ya Rabb, ya Rabbi tujalie tuwe watu wenye kupenda kheri, tuepushe na maovu na machafu na madhambi, tuweke mbali na maovu na madhambi na machafu kama ulivyoweka mbali mashariki na magharibi, tuweke mbali na Iblis na shaitan kama ulivyoweka mbali mashariki na magharibi, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Mnaweza mkashangaa Sheikh alisema atatoa na hadithi, lakini hadithi ni maarufu, hadithi ya bitaqa, hadithi ya kitambulisho, hadithi ya kitambulisho. Kuna watu maovu yatakuwa kwenye mzani, maovu yatakuwa juu, mema yatakuwa chini. Allah atamwambia kumbuka, labda umesahau kitu, kumbuka memory yako, nitakurudishia kila kitu, kumbuka. Akikumbuka, ya Rabbi asema ndio hivi, ni kweli ya Rabbi, mimi nilikuwa najijua, mimi nilikuwa ni mchafu tu, khabithi nilikuwa mimi. Allah amemwambia kumbuka tena, sema ya Rabbi ni hivi, adhalamaka katabati alhafadha hafadhati yani malaika wangu wamekudhulumu, hii iliyoandikwa ni sawa sawa, si sawa sawa? Anasema ya Rabbi ni sawa kabisa, hakuna ambayo sijafanya mimi. Allah anamwambia bala inna laka indana hasana, ewe umesahau, lakini iko moja. Mtu anapagawa anasahau hata jema lake moja, lakini mengi tutayakumbuka ndugu zangu. Kwa nini ile moja alisahau? Haikuandikwa pale, Allah aliificha ile. Ipi? Atamwambia tauhid, sio? Atamwambia tauhid. Asema hata ukiangalia result yako wewe ni mambo mengine mengine tu, shirki shirki, mashallah ulikuwa unajitahidi. Hasa na mimi nakuhurumia leo. Italetwa kitambulisho imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadun. Allah ataweka wapi? Ataweka wapi? Upande wa pili kule, alafu itaboost, itapanda ile thawabu, na hii inakufa. Rabbul Alamin atujalie na sisi mema yetu yawe juu kweli kweli kuliko mabaya yetu. Rabbul Alamin atupe moyo tutubu kabla ya kufa. Allahumma innana nas'aluka alkhaira kullah ajilihi wa ajilihi wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi. Allahumma ba'id bainana wa baina adh-dhunubi wal ma'asi kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib, باعد بيننا وبين إبليس كما باعدت بين المشرق والمغرب. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير.
Allahumma la tuakhidhna mimma yaqulu an-nasu fina. Allahumma ij'alna khayran mimma yadhunnun. Ij'alna khayran mimma yadhunnun. Ij'alna khayran mimma yadhunnun. اغفر لنا ما لا يعلمون. اغفر لنا ما لا يعلمون. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد المبارك اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون على مرسلين والحمد لله رب العالمين. Naomba ndugu zangu nitumie fursa hii kushukuru Waislamu wote wa Burundi. Naomba kidogo tukae, nitaka niwashukuru kwa sababu kesho sisi tunasafiri insha Allah. Kwa niaba ya amiri wetu wa msafara huu sasa hivi ni ndugu yetu Abu Rahma wa Abu Najma Abdullah ibn Masawe, kwa niaba ya amiri wetu mwingine Abu Hafsa Harun, kwa niaba ya msafara, kwa niaba ya mzee wetu mjomba wetu mzee Amur ibn Nasr. Waislam tunawashukuru sana. Waislam wa nchi nzima ya Burundi tunawashukuru sana kwa kipindi ambacho tumekaa kwenu tokea tarehe 16 mwezi huu wa 4 mwaka huu 2014, na leo tarehe ngapi kizungu? Leo 21 takriban tumekaa kwenu zaidi ya masiku mangapi? Masiku matano, na ilikuwa ni mihadhara tu asubuhi, mchana, jioni wakati mwingine, na tunawapenda kwa ajili ya Allah, na Allah tufufue siku ya kiyama chini ya kivuli chake cha wale waliopendana. Nimshukuru sana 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 mzee wetu mzee Amur, tumuombee dua Allah ampe afya njema, tumuombee Allah ampe umri mrefu wenye khair na baraka, ambariki yeye na watoto wake na familia yake. Kila shilingi yake anaitumia kwenye kheri, Rabbi amlipe hapa na akhera amlipe maradufu, atujalie Jannatul Firdaus sisi na yeye insha Allah. Maana yeye ndo sababu siku zote, yeye ndo sababu. Mashaallah, mashekhe wote unaowajua kutoka Tanzania mashallah takriban wote wanapitia yeye, ndiyo anaosimamia mialiko yetu. Lakini pia tusimsahau ndugu yetu Sheikh Songoro, imamu wa mwenyekiti wa maimamu Buyenzi, mashallah tulikuwa naye katika mihadhara mbalimbali. Mungu amlipe kila la kheri. Kijana bado anajitahidi na anajaribu mashallah, na anapenda da'wa, Allah na yeye amlipe kila la kheri. Lakini pia tushukuru uongozi wa msikiti huu leo na sisi kutupa nafasi katika msikiti huu na kutupa uhuru wa kuongea katika nyumba ya Allah na misikiti yote tuliyopita. Inawezekana sisi binadamu kuna sehemu tumefanya makosa, sehemu ambayo mtahisi tumetereza, tumekosea kuanzia mwanzo wa msafara mpaka mwisho. Chukulia ni binadamu tu, wa khuliqa al-insanu dhaifa, alkamalu lillah, Allah peke yake ndio amekamilika. Msije mkasema tu ndio Tanzania tunawajua sisi mabunuasi wale. Hapana. Sio wote wabaya, hata Warundi sio wote wabaya. Watu wanakuwa nusu nusu, wengine mashallah, wengine kidogo kidogo. Kesho tunaelekea Rwanda, tutakuwa tuna insha Allah, tutakuwa tuna muhadhara mpaka Ijumaa. Ijumaa mosi na Jumapili tunaenda Goma. Tuombeni Allah atupeleke salama kote, aturudishe salama. Tukirudi tunahisi tutakuwa hatuna tena muda. Tutarudi tena hapa, lakini inaonekana hiyo tukifika tu pengine labda siku ya pili ni kusafiri. Ikiwa hivyo tusameheane, tuombeane, tutaendelea kuwatembelea kila tukipata fursa tunawapenda kwa ajili ya Allah, na Allah atujalie na yeye atupende. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.